Mheshimiwa Ali Mohamed Kisinge, jiandaa Mheshimiwa Njalu David Silanga, jiandaa Mheshimiwa Msongozi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa nafasi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nipeleke shukurani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwani katika jimbo letu la Kilwa Kusini kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya barabara zinazosimamiwa na TARURA, kwa kweli Mheshimiwa Rais ametutendea haki sisi wana Kilwa Kusini, na ifikapo Oktoba 2025 insha Allah ataona shukurani zetu sisi wa jimbo la Kilwa Kusini. Baada ya shukrani hizi, lakini pia nipeleke shukurani na pongezi kwa wizara yetu ya TAMISEMI, kwani sisi Kilwa tulikuwa na changamoto kubwa ya miundombinu mibovu pale kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Kinyonga Kivinje pale. Lakini Mheshimiwa Rais kupitia ofisi yake ya TAMISEMI ametuletea fedha milioni 900 za ukarabati, na hivi tunavyozungumza tayari tuna miundombinu inayoridhisha katika jengo la x-ray, jengo la maabara, jengo la kichomea taka. Kwa kweli tunashukuru sana wizara yetu ya TAMISEMI. Kana kwamba haitoshi, tumeletewa fedha zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la emergency kwenye hospitali yetu ya wilaya Kinyonga, na hivi tunavyozungumza tayari linafanya kazi. Pongezi sana kwa wizara yetu ya TAMISEMI. Kwa pongezi hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, ziende kwa waziri wetu wa TAMISEMI ndugu yangu Mchengerwa, manaibu wake Dr. Dugange pamoja na dada yangu Zainabu Katimba, lakini pia katibu mkuu, manaibu katibu wakuu, wakurugenzi wote wa wizara ya TAMISEMI na watumishi wote katika level ya wizara, mikoa na halmashauri zetu. Wakati tunakarabati na kuboresha sekta ya afya, niendelee kushukuru pia kwamba sisi pale Kilwa Kusini tumekamilisha ujenzi wa kituo cha afya hoteli 3 na kinafanya kazi. Tunashukuru sana TAMISEMI. Lakini tulikuwa na maombi ya vituo vyetu vya afya vya kimkakati. Mimi kwenye jimbo langu nilipendekeza kata ya Likawage, tunaomba zile ahadi ya fedha za kuanzia milioni 300 kwa kila jimbo kwenye vituo vya afya vya kimkakati ziharakishwe kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ili wananchi wetu wakaone utendaji kazi wa serikali yao ambayo wanaiamini. Lakini pamoja na yote hayo, sisi tumeendelea kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati zetu. Tumekamilisha ujenzi wa zahanati Kisongo na inafanya kazi. Lakini tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati kule Liwiti na ujenzi unaendelea. Tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati kule Makangaga, ujenzi unaendelea. Haya yote ni matunda na kazi iliyotukuka ya serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia. Katika maeneo haya nitoe rai na maombi kidogo kwenye sekta hii ya afya, nikianzia na eneo la hospitali ya wilaya pale Kinyonga. Pamoja na yote hayo, lakini tunaomba kupitia bajeti ya TAMISEMI tujengewe uzio ili sasa miundombinu ile mizuri inayopendeza iwe katika uzio, wafanyakazi wawe katika mazingira bora, lakini pia wagonjwa na wauguzi wawe katika maeneo ambayo kwa kweli yana stara. Lakini pamoja na hayo, kumekuwa na changamoto kubwa ya watumishi. Katika hospitali yetu ya wilaya Kinyonga pale tuna mahitaji ya watumishi 325, waliopo ni 118 tu. Hiyo inafanya ni chini ya 37% ya mahitaji yote. Tuombe wakati tunatenga bajeti kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya afya, lakini pia tukumbuke kwenda sambamba na kutenga bajeti ya kuwa na watumishi wa kutosha watakaohudumia vituo vyetu. Upande wa elimu, nishukuru wizara yangu ya TAMISEMI kwamba jimbo langu la Kilwa Kusini tumepata sekondari mpya ya kisasa pale Ngome Sekondari Kilwa Masoko. Lakini pia tunakamilisha sekondari ya Mavuji katika kata ya Mandawa. Lakini pia ujenzi katika kata ya Limaria wa sekondari nyingine ya kisasa unaendelea. Katika maeneo haya nizungumze kwa uchache tu kwamba pale Mavuji sekondari, pamoja na kwamba ujenzi umekamilika kwa hatua zaidi ya 90% na kazi ya kusomesha vijana wetu imeanza, lakini shule hii bado haijasajiliwa.
Niombe kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI waharakishe kupata usajili wa shule yetu ya sekondari pale Mavuji. Lakini tulipata fedha, Mheshimiwa Naibu Spika, za ukarabati wa shule za msingi ambazo zimechakaa. Tunashukuru sana serikali yetu. Tulipata ukarabati wa shule ya msingi Masoko, madarasa sasa yanaridhisha. Tulipata fedha za ukarabati kwa ajili ya shule ya msingi pale Mirumba, madarasa sasa yanaridhisha. Tulipata fedha za ukarabati shule ya msingi Kiranjeranje, madarasa mazuri. Haya yote ni matunda ya serikali yetu. Kwa kweli sisi Wanakilwa tunajivunia sana. Niombe na nitoe rai kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba iendelee kufanya tathmini ya shule zilizochakaa sana, shule kongwe za msingi na za sekondari, ili utaratibu huu wa kutenga fedha za ukarabati kila mwaka uendelee. Na kwa bajeti hii mimi niombe kwenye jimbo langu la Kilwa Kusini waiangalie kwa karibu shule ya msingi Mnazi Mmoja pale Kilwa Masoko, lakini pia shule ya msingi Limariao Kaskazini katika kata ya Limariao. Lakini upande wa sekondari, ukifanya tathmini ya wilaya ya Kilwa, hususan jimbo la Kilwa Kusini, kata ya Kivinje Singino imekuwa ni kata ambayo ina wanafunzi wengi sana wa shule ya msingi ambao wanashindwa kupata ukaribu wa shule za sekondari. Kwa mfano ukiangalia kijiji cha Matandu peke yake, ni kijiji ambacho wanafunzi wanapata shida kwenda kusoma sekondari iliyopo kule Dodomezi. Wengine wanakwenda kule Mipingoni kule. Sasa hii kidogo imekuwa shida. Nilikaa na wananchi wenzangu wa Matandu, tumetenga eneo pale Matandu kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Tunaomba kupitia utaratibu ule wa SEQUIP tuweze kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari Matandu ili kupunguza adha ya wanafunzi wetu ambao wanatembea umbali mrefu na wakati wengine wanalazimika kudandia dandia magari yasiyokuwa na uhakika kwenda kufuata elimu za sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie kwa uchache eneo la barabara hususan kupitia sekta yetu au idara yetu hii ya TARURA. Tushukuru sisi Kilwa kama wilaya, mwaka 2016-17 bajeti yetu nzima ya wilaya ilikuwa ni shilingi milioni 999 tu. Hivi tunazungumza kupitia Mheshimiwa Rais wetu, bajeti yetu sasa hivi ya TARURA ni shilingi bilioni 4.4. Kupitia bajeti hii tumeweza kufungua barabara mpya, tumeweza kuweka lami sehemu ambazo zilikuwa hazina lami angalau katika maeneo yetu ya miji na taa za barabarani, lakini pia tumeweza kuunganisha miundombinu katika maeneo ambayo barabara zilikuwa hazipitiki kipindi chote cha mwaka. Nitoe rai katika eneo hili la TARURA kwamba pamoja na fedha ambazo tunatengewa kila mwaka kupitia tozo, kupitia road fund, pamoja na maeneo mengine, lakini tuwe na fedha za dharura. Sisi Wanakilwa tuliathirika sana mwaka jana, sote ni mashahidi, barabara zetu zote ziliharibika kwa kiwango kikubwa. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ametufuatia fedha za ukarabati wa miundombinu iliyoharibika. Angalau kwa kuanzia sisi Kilwa Kusini tumepata milioni 200. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na nipendekeze kwamba fedha hizi milioni 200 ziende kukarabati na kujenga barabara iliyoharibika sana ya kutoka hoteli tatu Mkazambo Mtangashari mpaka Pande kule maeneo ya Malalani. Tukifanya hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani tutakuwa tumetendea haki hizi fedha ambazo serikali yetu imetutengea. Mwisho, nina ombi mahususi. Sisi hatujaingia katika miradi ya kimkakati.
Asante Mheshimiwa Kasinge, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii.
Mheshimiwa.